Makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Wewe unang'ang'ana sasa hivi na kuambia watu waache dhambi. Wewe nani amekwambia? Wewe nani ngoja nikuulize. Kwani nani amekutuma kuambia watu waache dhambi? Mimi nataka nitafute huyo bosi aliyokutuma. Kwa sababu Mungu ambaye ni baba yangu mimi hakumtuma hata mtumishi wake mmoja, hata mwanae mmoja aende akahubiri watu waache dhambi. Ila alitutuma twende tukatangaze msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi milele. Ndilo alilotutuma na ndilo tutakalolisema. Ukimwona mwingine kama wewe unazungumza habari ya dhambi kwamba wewe una dhambi, maana yake ni kwamba wewe sio mtumishi wa baba yangu, wewe ni mtumishi wa yule baba mwingine ambaye ni baba wa uongo. Wewe ndio mtumishi wake. Lakini mtumishi wa babangu mimi amenituma niende nikahubiri habari ya msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi la milele. Basi wewe kama unahubiri dhambi, wewe babako ni shetani, baba wa uongo. Hebu soma bwana Isaya. Mimi napenda sana kusoma hii job description. Isaya 61. Ngoja nisome haraka haraka. Anasema roho ya Bwana hii juu yangu. Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta mimi. Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Wamefungwa na nini? Wamefungwa na maandiko ambayo yamewaambia wana dhambi. Wametekwa na nini? Wametekwa na maandiko ambayo wameambiwa wao ni mateka. Sasa sisi tumetumwa kutangaza kufunguliwa kwao, kwamba guys, you're free, mmefunguliwa, mko huru. Kweli tuko huru? Ndiyo, mko huru. Kwa kupigwa kwake ninyi mmepona. Hebu ngoja nisome na hii bwana, ngoja nisome na hii bwana. Isaya 53. Sikiliza, sikiliza, nitaanza kuisoma kuanzia 1. Anasema, ni nani atakayesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ni nani atakayesadiki habari? Haya maneno ninayosema, ni nani atakayoyaamini? Ni nani atakayesadiki habari hizi nilizozileta? Na mkono wa Bwana, neno la Mungu, na mkono wa Bwana umefunuliwa, amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Sikiliza sasa mstari wa 4. That's my point. Hakika, oh haleluya, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Wewe unataka kuwapelekea watu masikitiko wakati yeye ameyachukua. Wewe unayatoa wapi? Unataka kuwaambia vijana kwamba wazinzi, waache bwana na uzinzi wao. Kristo ndio anajua. Kristo ndio alikufa kwa ajili yake, kwa ajili yao. Wewe ni nani unaotaka kuwafungia mizigo? Au vijana unaowaita wazinzi, adhabu yao alishaichukua Kristo. Sasa leo sisi tunatakiwa tuwape taarifa, jamani, nyinyi msiwe na wasiwasi. Nyinyi ni watu huru tu. Hivyo ile uzinzi sio kitu kizuri katika namna moja. Kuna gono, kuna kaswende, kuna ukimwi, alafu kuna wewe waambie tu mambo ya kijamii, alafu kwenye jamii hautaaminika bwana ukiwa mzinzi mzinzi. Kuna wakati unaweza kufika mahala, ukafika mahala unafika mpaka kufikia kwenye cheo unatakiwa hata uteuliwe uwe ugombee urais. Sasa kwa sababu ulikuwa na tabia za kishenzi kishenzi, watu wanaanza kukufuatilia namna hii, wanakucheki namna, wanakuona ile kwenye vetting ya upiti. Hebu jitunze bwana, hebu jitunze. Mambo haya ni maadili tu ya kawaida tunaongea hapa, lakini kwa Mungu, biashara ya Mungu alishamalizana.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.